One time. One time. Kasongo one time. One time. Atanga one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Tunasema leo. One time. Umoja. One time. One time.
Haya, Isinya hoye! Isinya hoye! Isinya hoye! Watu ya Isinya mjambo? Riggy G amefika hapa. Kuna ile mjumbe wenu anaitwa Mamai alikuwa anasema ati Riggy G asifike hapa. Hapa ni kwake, hapa ni kwake, ni kwa mama yake, si hapa ni Isinya. Riggy G amekaribishwa, hajakaribishwa? Watu wetu wa Isinya, tumefika hapa na Dr. Fred Matiang'i. Watu wetu wa Isinya, tumefika hapa na Eugene Wamalwa. Tumefika na salamu, tumefika na salamu ya Kalonzo Musyoka. Tumefika hapa na viongozi akiwemo Senator Seki. Watu ya Isinya, munajua chama ya Riggy G? Chama ya Riggy G ni gani? Ile ya kusikiza ground, ile ya kusikiza ground. Siwacha tusikize ground, siwacha tusikize ground. Hapa Isinya, Kajiado East, munasemaje? Ate Isinya munasemaje? Ate Isinya munasemaje? Ati hapa ni one term. Haki ya Mungu, munasema ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Wamaa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas. Hai shemeji, hai shemeji, hai shemeji, hai cousin, hai kuzo, makazin hai. Tumefika hapa kuona makuzo na mashemeji, si ndio? Si nyinyi Wamaa ni mashemeji wetu? Si Wamaa ni mashemeji yangu? Si Waluhya ni makuzo wangu? Si Wakamba ni makuzo wangu? Mashemeji na makuzo wakikutana iko makosa? Tumefika hapa Kajiado leo kuanzisha rasmi safari ya Kasongo kwenda nyumbani. Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z?
Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani amezuia vijana kuoa? Nani amehangaisha wamama? Nani amehangaisha watoto? Nani ameteka vijana nyara? Nani amepiga viongozi tear gas? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mumeamua? Haki. Wacha nione wale wanasema Kasongo aende. Watu ya Kajiado East, sisi hatuna shida na Kasongo kama mtu binafsi. Tuko na shida na tabia yake ya kupora mali ya Kenya, ya kuuza kila kitu, ya kuleta ufisadi, ya kuua watoto, ya kuharibu masomo, ya kuhangaisha Wakenya. Hiyo ndio shida yetu na Kasongo. Sisi tunaomba mtupatie nafasi mwaka ujao. Huyu Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Riggy G mwenyewe, tumekubaliana tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo aende nyumbani. Si ndio mnataka? Si mnataka mtu mmoja ya kufukuza Kasongo? Wangapi wanasema tutoe kiongozi mmoja ya kufukuza Kasongo? Harambee! Pale kwetu mlimani tunasema ukiua nyoka unaua pamoja na mayai, kwa sababu ukiwacha mayai italeta tunyoka ingine kidogo, tutakuja kuuma wewe. Tunaua nyoka pamoja na wale watu wote wanatembea na Kasongo. Tukifukuza Kasongo waende nyumbani pamoja. Kama huyu mjumbe hapa anaitwa Mamai ni mtu ya Kasongo, si ni mtu ya Kasongo? Aende nyumbani asiende? Mamai ni one term, si one term? Mamai ni one term, si one term? Wale wanasema Mamai ni one term, nione. Wewe Mamai, wewe mheshimiwa Mamai, unaambia watu ya Kajiado East wafuate Kasongo. Kuna barabara Kasongo amejenga hapa? Ameweka maji? Ameweka stima? Kuna kazi Kasongo amefanya? Wewe Mamai unafuata tumbo yako kwa Kasongo. Wewe fuata tumbo yako kwa Kasongo, uondokee watu ya Kajiado East, watafute mjumbe mpya wa kuwafanyia kazi. Mamai aende asiende? Kuna ile mama mwingine, mama county anaitwa Lea, ni mtu ya Kasongo. Kuna kazi amefanya hapa? Kuna kazi amesaidia wamama? Huyu Lea pia ni mtu ya Kasongo, aende asiende? Ni one term, si one term? Kwa hivyo hapa tunatangaza Operation Fagia. Operation Fagia ni ya kufukuza Kasongo na wasaliti na watu yake, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Lea, Mamai, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Unajua pale mlimani nimekalia Kasongo ngumu, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nimemhangaisha, amekosa amani. Mliona mimi na yeye juzi Ol Kalou, nilimwangalia kwa macho nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo, wewe uliua Gen Z, wewe ni mdanganyifu. Akakunywa maji chupa 16 akitoa jasho. Kasongo akaishwa asihangaishwe? Kasongo akaishwa asihangaishwe? Pale nimefukuza wasaliti wote, nimemwachia ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ati ajaribu kumsaidia, lakini kibarua ni ngumu kwa Soprano. Anaongea na watu pale mlimani wanacheka, ati kujaribu kusaidia Kasongo. Anasimama na kusema ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Tumekubaliana watu wetu, mtatafuta mjumbe mpya, Mamai aende. Nataka tukubaliane watu ya Isinya ya kwamba Mamai ni msaliti ya jamii ya Maa, amesaliti watu ya Kajiado East. Hakuna kazi amefanya, kazi yake ni kufuata Kasongo.
Apate pesa yake kukula. Aende asiende? Wangapi wanasema Mamai ni one term? Basi mimi nataka nimkaribishe kiongozi wetu Daktari Fred Okengo Matiang'i.
Hebu nisalimie hivi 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 kwa hewa Isinya. Mimi nimekuja hapa kusikia kama nyinyi Isinya muko pamoja na sisi wengine katika taifa la Kenya. Na Isinya mnasema namna gani? Eti Isinya namna gani? Asante sana. Mimi kwa niaba ya viongozi wa Jubilee na wanachama wenzangu wa Jubilee ambao mko hapa nimewaona. Ninawashukuru. Jubilee tunasema mbele pamoja. Jubilee tunashirikiana zote kwa upinzani na DCP na vyama vingine Wiper, DAP-K, DP na wengine. Tunataka kuleta mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Hawa wenzetu ambao wako kwa serikali, na nyinyi nataka kuwaomba wananchi wa Isinya, Kajiado hii ndiyo sura hakika na kamili ya Kenya. Kila Mkenya kutoka pande zote za Kenya ako hapa Isinya. Ninawaomba tafadhali, kwanza tukae kwa amani na tukae kwa mapenzi, tupendane. Wakati wa siasa umefika, ndio tutafute viti. Nimekuja hapa na viongozi wenzangu wa Jubilee, akina Secretary General wetu Moitalel Ole Kenta ndio yule, akina Kores watajulishwa hapa na Manje na wengine. Sisi tunapendana na viongozi wale wengine wa DCP kama Mheshimiwa Zeki ni rafiki yangu sana. Tukae pamoja, tuzungumuze, tutafute njia ya kwenda mbele kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Ya mwisho, yale mambo ambayo yametuleta hapa wananchi. Sisi hatuzunguki hapa bure tu kupiga mdomo, tunaongea kwa sababu hakika kuna shida katika nchi yetu. Serikali imejiingiza kwa maneno ya ukora na uhuni, wanapiga watu wetu. Hali ya usalama imezorota, hali ya elimu yetu imefifia, hali ya afya imeenda chini. Tunataka kubadilisha nchi yetu ya Kenya, mupate uongozi wa kuheshimiwa na uongozi ambao utatoa maendeleo na manufaa kwa wananchi. Ni wangapi wanakubaliana na mimi kwamba tubadilishe serikali? Basi kubadilisha serikali ni kuchukua kadi. Na tumesema, hata mimi nataka kuthibitisha hapa kwenu, mimi Fred Matiang'i niko kadi, na nyinyi je? Muko kadi? Muko tayari kufanya kazi ya muhimu? Hebu nionyeshe wale mko tayari kufanya kazi ya muhimu ya kubadilisha maendeleo. Ninajua tuko na safari ndefu na tuna viongozi hapa watazungumza. Wacha nimkaribishe ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Isinya hoye! Enda suba pookin. Mulembe. Muriega. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Isinya, muko one term? Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Kufanya Kasongo akuwe one term, lazima sote tuwe kadi. Sawa sawa? Kama una mtoto hapa Isinya amefikisha miaka 18, tafadhali mpeleke achukue kitambulisho, achukue kura. Sawa sawa? Ni kipindi cha lala salama. Huyu jamaa imebaki miezi michache Kasongo aende nyumbani. Ni miezi 14 tu, tunampeleka wapi? Sugoi. Ni siku karibu 400 tu zimebaki yeye kulala kwa hiyo State House. Lakini sisi tumeamua tutashikana wote ili tumpeleke nyumbani. Mkiona huyu Bwana Matiang'i na timu yake ya Jubilee tuko pamoja. Riggy G na DCP tuko pamoja. Kalonzo Musyoka na Wiper tuko pamoja. Martha Karua na PLP tuko pamoja. JB Muturi na DP tuko pamoja. Hata Mbasi. Wote tumeamua, haijalishi ni nani kati yetu atakuwa rais, Lakini inajalisha ni nani asiwe rais wa Kenya tena. Sawa sawa? Mnajua huyo jamaa anaitwa nani? Si Kasongo amepandisha ushuru? Si hapo mnaumia? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Jamaa si ameua maGen Z wakipinga ushuru wake? Huyu muuaji wa Gen Z aende asiende jamani? Sisi tumesema serikali mpya nyuma ya miezi 14. Hii ndio serikali mpya tunaenda kuunda, turudishe Linda Mama ilinde mama wetu wote hata hapa Isinya. Sawa? Sitaki niseme mengi. Jana eti anawaletea kitu Nyota. Kuna pesa ya Nyota. Vijana wa Isinya mmepewa, lakini hata akileta mkule, hiyo ni pesa yenu, sawa sawa? Hata akuja na Nyota, Kasongo ni one. Hata atupige tear gas, Kasongo ni one. Hata atupige risasi, Kasongo ni one. Harambee! Harambee!
Asante sana. Haya, haya. Sasa tunataka kuonyesha viongozi wetu kama tuko one term. Haya, tuonyeshe kwa ishara ya mkono. One term, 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 one term. Aende wapi? Aende wapi? Your Excellencies, na tumesema kama, mimi nimesema kama Kajiado iko pamoja na wananchi wengine wote. Kenya imesema ni one term, na mimi kama senator wa Kajiado na kama governor wa 2027 ninasema ya kwamba nitaelekeza Kajiado katika mahali Wakenya wako. Tunasema ni one, one. Bwana asifiwe. Si tumetoka kanisani leo? Naona chama ni DCP. Si ni kweli? Basi wacha tuende mbele. Mungu atatujalia hiyo mambo yote ya vita tunapitia, ushindi mbele sana.
Nitapatia
Isinya oye! Isinya oye! Isinya! Mnasemaje? Ati mnasemaje? Mambo ni one term. Kasongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Isinya mmejipanga? Na Maimai alikuwa ananiambia ati ya Kasongo. Hapa ni mahali ya Kasongo. Mahali ya Kasongo. Wangapi wanasema wataungana William Ruto aende nyumbani one term? Ukienda kwa debe mkute ni William Ruto na kijana na Wamalwa, mtachagua nani? Ati mtachagua nani? Na mkienda kwa debe mkute ni Kalonzo Musyoka na Kasongo, mtachagua nani? Ati mtachagua nani? Na kama ni Riggy G na Kasongo, mnachagua nani? Riggy G. Na mkienda kwa debe bahati mbaya mupate ni kondoo na Kasongo, mnachagua nani? Hapana, hamjashika. Kama ni kondoo na Kasongo, mnachagua nani? Kondoo. Wangapi wanasema kondoo, kondoo, kondoo? William Ruto aende asiende? Asanteni sana Isinya.
Niko na kiongozi yako na salamu ya Kalonzo Musyoka, Senator wa Makueni Dan Maanzo.
Harambee!
Harambee! Mmepokea? Naomba kuwapa salamu kutoka Makueni, mmepata? Salamu ya Kalonzo mmepata? Salamu ya Wiper mko nayo? Vijana nawaomba, usiuze kitambulisho yako, maanake ukipeana kitambulisho tayari watapiga kura. Twaomba tupige kura nyingi. Kasongo aende wapi? Aende asiende? Na nimeona wana Wiper hapa kina Peshut, nimeona Moses. Harambee! Asanteni sana.
Tuko na mjumbe wa Embakasi North ambaye anapigania kiti cha gavana jiji la Nairobi, Mheshimiwa James Mwangi Gakuya.
Isinya harambee! Isinya harambee! DCP harambee! Riggy G harambee! Matiang'i harambee! Eugene harambee! Basi sisi tumekuja kuambia watu wa Isinya kwamba tujitayarishe na tuweke vitambulisho na kura pamoja, kwa sababu uchaguzi ujayo ni wa kata na shoka, na ni lazima huyu mhaini, cruel and harsh leader William Ruto aende nyumbani. Na nawaambia William Ruto amebadilika, wakabadilika, amejibadilisha akawa nyoka. Kazi yake ameanza kukula Wakenya kuliko kuzuia Wakenya. Ameanza kuharibia Wakenya biashara zao. Anataka kuwa ikiwa maskini, pesa iwe ni ya mtu mmoja, ate peke yake ndio mwenye biashara yote Kenya. Ukienda kwa affordable housing, yeye ndio anauza simiti, yeye ndio anauza chuma. Ukienda kila mahali anapora mali ya Wakenya akipeleka Sugoi. Tunamwambia yeye ni mwozo moja nyumbani. William must go. William must go.
Asante.
Asante sana.
Haya, niko na ile kijana tulikuwa na yeye Ol Kalou, tukanyorosha Kasongo, Senator wa Nyandarua John Methu.
Isinya oye! Isinya oye! Isinya harambee! Aya, weka one term, wewe mtu ya vuvuzela. Ngoja kidogo. Weka one term ya kutosha. Kama Kasongo anakunywa chai, sikia inaonja mwarobaini. Isinya harambee! Isinya harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Isinya, mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mimi nataka niwashukuru sana. Asanteni sana. Mimi ndiye John Methu, senator ya kutoka Nyandarua. Na mimi ndio ile silaha imetengenezwa ya kufanya William Ruto akose usingizi. Na kwa sababu yeye amekosesha watu ya Kenya usingizi, hata na sisi hatuwezi kumpatia amani. Wacha niwaambie, nimekaa siku nyingi bila kukutana na Kasongo. Wacha nikutane na yeye Wednesday. Nikaona ndio huyu Kasongo. Nikamwangalia macho kwa macho. Nikamwangalia, wewe Kasongo, wewe. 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 Nikamwambia Kasongo, wewe. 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 Mimi nakuheshimu. Lakini mimi nakuheshimu, lakini Isinya, nyinyi mnamheshimu, lakini Isinya, nyinyi mnaheshimu, lakini tena nikaingia kwa mfuko, nikatoa karatasi, nikaangalia uongo yake. Barabara ulituambilia, barabara ingine ulituambilia, maji ulituambilia, university ulituambilia. Nikaangalia Kasongo nikamwambia, wewe Kasongo, wewe. Wewe ni muongo. Aende asiende? Mimi nataka niwaulize watu wa Isinya na watu ya Kajiado hii, mtusaidie kwa mambo hii ya kusukuma Kasongo mpaka nyumbani. Huyu Kasongo hapo State House asimalize hata siku ingine moja, siku ya kura ikifika, ndio kama sivyo. Mwisho, watu ya hapa Kajiado, nataka niwashukuru sana kwa kutupatia kiongozi anaitwa Ole Seki. Senator anaitwa Ole Seki ni kiongozi shupavu. Ni kweli ama si kweli? Na hapa Kajiado mnampangiaje? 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 Mnampangiaje Seki? Anatosha ama bado? Wacha nione watu wanasema anatosha, anatosha, anatosha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Harambee! Si tumesema mama aende nyumbani? Tuanze kutafuta mjumbe. Tuanze kutafuta mjumbe.
Tuko hapa na Mheshimiwa Lowassa ambaye anataka kiti cha MP.
Wanaisinya oye! Wanaisinya oye! Naomba tusalimie wageni wote. Hebu tusalimie wageni. Your Excellency, our party leader Honorable Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tunasema karibu katika mji wa Isinya. Na sisi kama watu wa hapa Kajiado East tunasema one. Hebu mnionyeshe mkono ya one term. Hebu mnionyeshe mkono ya one term. Muko tayari tulete mabadiliko? Muko tayari tulete mabadiliko? Your Excellency, yule jamaa alikufukuza katika bunge ambaye anaitwa Kakuta Maimai alikupigia tik uende nyumbani. Huyu ndio mtu ambaye atatoa Maimai aende nyumbani saa 2 ya asubuhi. Hebu mnionyesha kama mtanishika mkono. Hebu mnionyesha watu wa Isinya. Wana Isinya oye! Ingine, mkitaka Olowasa akae vizuri, lazima mchagulie gavana ambaye atafanya kazi pamoja na yeye, na hakuna mwingine isipokuwa ni Mheshimiwa Kanar Seki. Hebu mnionyeshe mkono ya Seki. Wana Isinya oye! Nimjue Your Excellency, hapa nimeleta kabila zote pamoja. Hata wakati juzi juzi tu tulipata watu ambao walikuwa wanataka kupigana kwa msingi ya ukabila. Joshua Olowasa alisimama kulete hao watu pamoja. Ni hivyo wananchi, hebu mnionyeshe kama mtaniweka bunge. Karibuni wageni wetu, tunawapenda Riggy G, our party leader, tunakuombea Mungu na mshikane, mlete mtu mmoja, kwa sababu tunajua lazima tulete mabadiliko katika nchi hii. Asanteni sana, karibuni.
Haya, tuko pia na Keton, anatafuta pia kiti ya jumbe. Keton.
Watu wa Isinya hoye! Mimi nataka kuchukua nafasi hii, Your Excellency, kukushukuru. Mimi ni mtu wa hapa Isinya na mimi natafuta kiti ya ubunge ya Kajiado East. Na leo tumeshukuru kwamba umefika mahali hapa ili kuweza kukutana na watu wetu wa Isinya. Hapa Isinya na hapa Kajiado East, Your Excellency, mambo ya maendeleo iko chini sana. Hii mji na ile mji wetu wa Kitengela iko chini ya kilomita 50 kutoka pale Nairobi. Lakini unajua, Your Excellency, mimi nimekuwa kwa ofisi ya serikali, hawa ni watu wetu, tutafanya kazi na wao na tutatoboa. Asante sana.
Cha seneta tuko na Bwana Kanchory, anataka kuwa seneta wa Kajiado.
Vijana eh? Vijana DCP eh? DCP ah? Rigathi eh? Rigathi ah? Kanchory eh? Kanchory ah? Mimi nataka kuwauliza swali. Mimi Daniel Kanchory niko kadi. Je, wewe? Je, wewe? Hapa Isinya ni sura ya Kenya. Na wale wachache ambaye wanajaribu kuleta nyokonyoko, tutawapiga risasi ya kura 2027. Tuseme tuwafagie wo. Mimi naomba kuwa senator wenu wa hii county. Na wale wengine wanatafuta former na current governors, nitawakimbiza kama wheelbarrow ya kuibiwa. Mtaniunga mkono?
Asante.
God bless you, asanteni sana.
Tuko na seneta Mheshimiwa Joseph Manje.
Harambee! Harambee! Nyinyi ni watu wa one term. Mimi wale pengine hawanijui hapa, mimi naitwa Mheshimiwa Manje. Mimi nilikuwa mbunge wa Kajiado North kwa miaka 10. Na sasa mnajua ile kazi nilikuwa nimefanya. Mkiona hii team ndio timu ambayo inafanya kazi. Kwa hivyo mkiona pale nimeingia, tuko pale. Harambee! Harambee! Watu wa Isinya, mnajua tangu wakati ule tumeishi hapa Vizuri sana. Pale Ngong, mnakumbuka kulikuwa na shamba ya veterinary ni eka 1500. Nasikia Kasongo ameenda akatengeneza nyumba affordable housing pale na watu wanataka kununua. Nakwambia wewe, kama una pesa ununue ile nyumba, ujue ni rent unalipa. Tukiingia hizo nyumba tutarudishia serikali kwa sababu imetengenezwa na mali ya serikali. Asanteni sana. Kiti nataka ya Senate na mnipatie kura yenu.
Asante. Thank you. Iko mheshimiwa wa Wiper anataka
Haya, harambee! Harambee! Basi mnipe salamu za Wiper, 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 Wiper. Basi Mheshimiwa Riggy G na vinara wetu tunasema karibuni Kajiado East. Mimi ni Mheshimiwa Amos Peshut na nitakuwa nawania kiti ya ubunge ya Kajiado East kwa chama cha Wiper. Kile ningependa kuomba vinara wetu akiwemo Riggy G ni ya kwamba wajipange, watupee yule atakayopeperusha bendera ili tuweze kusukuma Kasongo nyumbani. Na hapa nasema Riggy G, Mheshimiwa Peshut ndiye atapeleka Maimai nyumbani nikiwa na baraka yako. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tuko na kijana Sarupa wa chama cha Wiper hapa.
Wapande hapo useme jina na kitu unataka. Women rep, haraka haraka, tunataka kukimbia Kiserian.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Anna Shipai Monirei. Mimi nataka Women Rep 2027. Tunataka kupeleka mama nyumbani. Kiti ya wamama turudishe heshima. Kiti ya wamama iheshimu wazee, vijana na watu wote.
Asante.
Wapi mikono ya mama?
Thank you.
Asante.
Next women rep. Jina na kiti tafadhali kwa sababu ya masaa.
Harambee! Harambee! Gen Z mpo? Wamama waende wasiende? Wamama waende wasiende? Gen Z apate women rep asipate? Gen Z for women rep 2027. Na Ipambaira.
Asante. Next women rep. Jina na kiti tafadhali kwa sababu ya masaa.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Susan Simayo Lanet, pendo la mama, natafuta kiti ya women rep na tunakuja kwenye mji tuongee moja kwa moja.
Thank you.
Asanteni.
Next. Haraka namna hiyo.
Harambee! Harambee! One term. Basi kwa majina naitwa Tito Josephine, nawania kiti ya women rep, na ninasema pia tusaidiane tupeleke Kasongo wapi?
Asante. Thank you. Next women rep.
Isinya hoye! Harambee! Juliana Katimwa, Women Rep 2027 DCP Party.
Thank you. Tuko hapa na Koresh, kiongozi wetu hapa Kajiado, aseme jambo.
Harambee! Harambee! Wanakaunti wenzangu, viongozi wetu, Riggy G na my party leader Matiang'i, leo tuko na furaha kuwa hapa siku ya leo. Hongera kwa watu wa Isinya kwa kujitokeza kutupokelea hapa kunena machache. Ya kwanza, nimeambia ndugu zangu hawa viongozi wetu, si lazima Kalonzo akuwe rais, Matiang'i, Gachagua, lakini ni lazima William Ruto aende nyumbani. Wangapi wanasema?
Asante.
Ya pili, Kajiado hii ni Kenya. Ndugu zangu wale wako hapa wa kabila zingine, wale walikuwa wanafurushwa furushwa hapa kiholela holela, ninataka kusema hapa ni kwenyu. Na kama mumekasirika, muache kwenda kukata kura huko kwenyu, piga kura hapa tusafishe county.
Thank you.
Asanteni sana.
Tuko na huyu mrembo anaitwa Mheshimiwa Millicent Omanga. Alisoma hapa Isinya Girls.
Harambee! Harambee! Kwa jina ni Millicent Omanga, Women
Asante.
DCP.
Tuko na chairman wa DCP Bwana Parasina wa hapa nyumbani.
Watu wa nyumbani hoye! Naomba tuonyeshe wageni kwamba sisi ni watu ya one term. Watu wa Isinya hoye! Asante. Your Excellency, jambo la kwanza nataka kuhimiza watu wa nyumbani wa Kitengela na Isinya. Hesabu yetu ya kwanza ni kutuma Kasongo nyumbani. Ya pili, tunataka rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya awe party leader wetu ambaye anaitwa His Excellency Rigathi Gachagua. Ya tatu, gavana anayekuja Kajiado County, naomba watu wa nyumbani wa Isinya na wa Kitengela, gavana ni His Excellency Samuel Lenku Kanar Seki.
Asante. Thank you.
Asanteni sana.
Haya, Bwana Kamwaro, Martin Ole Kamwaro, Deputy Secretary General kutoka Narok.
Haya, haya, haya. Lomaasai hoye!
MCAs wakuwe tayari.
Ore nanu kaaji Ole Kamwaro Lakili. Nanu oshi eji Orpuya. Erorokoki. Aing'ua nanu enkare Narok. Nayawua enkirorokino. Itang'amaitie enkirorokino? Harambee! Lomaasai, kejoito Narok, kitii DCP, nikira iltung'anak le one term. Irukuruku yiok anaa irukuruku?
Asante.
Ele payian oji Gachagua omitu yiok. Amaa taa pookin tesiadi Gachagua amu kegira amitu Irmaasai.
Thank you.
Kara nanu Deputy Secretary General naa olormaasai ena kioma. Harambee!
Asante.
Asante.
Tuko na MCAs Loisa. Wapi Loisa? Tuko na Loisa.
Harambee! Wageni waheshimiwa, haya sawa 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 sawa, tulieni tulieni. Baba wetu Riggy G anayesimama mbele yako ni Mheshimiwa Stephen Loisa Mangurura ambayo ni mkazi wa hapa Isinya, na ground nimesema ni Loisa. Na wanaposema Loisa, mimi ninaomba tu mtushikilie Simba akuwe MP wetu, mtupatie Kanchory, mtupatie Kanar Seki, na tunasema asante kwa kutupatia Chairman Parseina. Mungu wa majeshi abariki.
Thank you. Haya, Sarupa. Sarupa.
Harambee! Harambee! Vijana oye! Vijana oye! Mimi kwa majina naitwa Moses Aropa. Mimi natafuta kiti cha MCA kwa tiketi cha Wiper. Mimi nakaribisha wageni wetu, nasema karibuni Captain North. Nasema vijana, mkichagua Saropa mnachagua jirani, mkichagua Saropa mnachagua kijana. Kwa hivyo mimi nashukuru, nasema Mungu awabariki.
Asante.
Asanteni.
Tuko na balozi.
Haya, haya, asante wananchi wa Isinya hawe. Kwa majina naitwa Joseph Kamakia alias Balozi 2027, nasimama kutafuta kiti cha MCA Captain Ward. Asante sana baba wetu Riggy G, karibu nyumbani.
Asante.
Barikiwe.
Wapi Karo? Iko Karo? Mimi nataka tu mtu ya ward hii. This ward. Eh? Ward hii. Hapana. Bas, watu wetu wa Isinya, mumefurahia kuona viongozi? Mumefurahia? Kasongo ni one term, si one term? Nionyeshe kwa mkono. Bas, mimi mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja